Laana yo, laana, laana yo ya kijiji, hayo laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji, hayo laana,
Ewe chifu wangu, nimerudi na taarifa. Mwangele.
Inyai.
Mwange.
Inyai.
Chifu, tumemtafuta Shida kila pembe ya himaya hii lakini hatujamuona. Ila Shazili na walinzi wengine bado wanaendelea kumtafuta.
Na huyu binti mbona yuko hivi?
Huyu binti tumemkuta polini akiwa amebakwa.
Nani aliyofanya hii shughuli?
Limwamwa na wenzake.
Limwamwa huyu mpu wangu mimi?
Ndiyo.
Binti, una hakika leo kubaka Limwamwa?
Ndio.
Hakikisheni mnanitafuta Limwamwa na wenzie, mnawakamata mnawaleta hapa. Mmenielewa? Mpeleke kwenye chumba cha Shida akapumzike.
Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji, hayo laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji, hayo laana.
We Masha, hiyo maiti ya Nyaligo yenyewe iko wapi?
Alikuwa hapa. Alikuwa hapa. Mimi nimemwona kweli alikuwa hapa Nyarigwa.
Sasa kama alikuwa hapa, kuna mtu amekuja kumchukua au imekuwaje? Au maanisha nini yani?
Mimi siwadanganyi, kweli alikuwa hapa. Mimi nimemuona hapa.
Hivyo kichwani mwako una akili kweli wewe? Yaani mimi nimetupa kuni zangu. Unajua zile kuni nilikuwa napeleka wapi? Kwa taarifa yako, zile kuni nilikuwa napeleka kwa mama mkwe wangu. Na siku nikija kuwa malikia katika himaya hii, hicho ulichokifanya utalipia.
Lakini Maasa, mimi sikudanganyi, kweli alikuwa hapa.
Sina chana naye, twenzetu.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ielezeki, ukame pia na njaa, tunaangamia tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana.
Naona leo umepata uhuru sana kutoka mwenyewe. Hivi walinzi wako wako wapi?
Nimeona nitembee mwenyewe leo.
Naona umetengeneza muda mzuri sana wa kuongea na mimi. Kiukweli nimefurahi sana kuwa na wewe, ila tu bado nina hofu na kitu kimoja.
Wasiwasi gani?
Hofu yangu ni pale atakapojua chifu wangu kupitia jambo letu hili, sijui itakuwaje.
Mashaka, kila siku nakwambia mimi ndio niliyokupenda na sio baba yangu. Alafu kuhusu baba yangu, ondoa shaka.
Sawa, ila kiukweli najiona ni kijana mwenye bahati sana katika himaya kukupata wewe, Shida, mtoto mzuri katika himaya yetu. Hakika nakupenda sana, japo wazazi wangu kipindi cha uhai wao, kitu pekee ambacho walinihusia ni kwamba nimheshimu sana chifu wangu, lakini kwa jinsi ninavyokupenda, acha nipambane na hili penzi.
Nimefurahi kusikia hilo. Nakupenda sana.
Shida mpenzi wangu, kuna kitu nimekificha kwa muda mrefu.
Jambo gani?
Nakumbuka ile siku ambayo tulikutana na mimi nilikuwa nimeumia, ukaniulizia kuhusiana na maumivu yangu, nikwambia niliteleza juu ya mti na nikadondoka. Kiukweli mimi nilipigwa.
Nini?
Ukweli ndio huo, kwa sababu kuna watu niliwakuta wakiwa wanazungumza kwamba wanataka kukuteka wewe na wanataka kumpindua chifu katika himaya yetu.
Ni watu gani hao?
Ni Limwamwa mpwawe na chifu.
Limwamwa huyu?
Ndiyo.
Usijali, baba yangu ako na walinzi wengi sana, hakuna kitachomkuta.
Sawa, ila kuwa makini mpenzi wangu, kwa sababu nakupenda, nisije nikakupoteza.
Shaka, mimi nikiwa na wewe niko salama.
Vipi, leo tunaondoka nyumbani?
Ndio, ndio maana nimekuja peke yangu.
Nimekuja kusikiliza wito wako.
Mshauri, nafikiri hali ya himaya unaifahamu. Ulimshauri nini chifu wa himaya hii?
Kikweli mimi nilimshauri arudi kwenye mizimu, maana huko ndiko matatizo yalikoanzia.
Hivi unadhani wewe unastahili kweli kuwa mshauri wa himaya hii? Hauna jibu? Nadhani wewe haustahili kabisa kuwa mshauri wa himaya hii, na hata chifu hastahili kabisa kuwa chifu wa hapa, maana ameshindwa kuilinda himaya na watu wake.
Unataka kusema nini?
Nataka niseme hivi, wewe si ndio mshauri? Nenda kwa chifu wa himaya hii, nenda kamshauri kuwa aachie madaraka ya uchifu katika himaya hii.
Kwa kweli sitaweza kuifanya kazi yako. Kama ndio uliniitia hilo, kwa heri.
Mshauri, hutaki kufanya kazi yangu, si ndio? Sikiliza, utanijua mimi ni nani usipofanya kazi yangu.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni na nyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ya Zeki, ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo.
Mwanangu, kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani hilo mama?
Kama unavyojua, Limwamu amekamatwa na chifu. Jambo hili limenifanya nisilale. Sasa basi, kuna kazi nataka nikutume. Uende kwa mshauri. Ni kazi ngumu kidogo, lakini ili kumkomboa Limwamu lazima uifanye.
Nimekuelewa mama, na nipo tayari kufanya.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ielezeki, ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka.
Ewe chifu wangu, nasikitika kukuambia kuwa binti yako tayari ameshabadilika na kuwa kisakula.
Unasemaje mganga mkuu? Da, ni laana gani? Mbona mambo yananizidia? Je, mganga mkuu, unaweza ukafanya kitu binti yangu kurudi kuwa binadamu?
Ewe chifu wangu, uwezekano upo, ila kuna jambo lingine naliona.
Ni jambo lipi hilo?
Naona kuna mtu yupo nyuma ya hili.
Mtu ni mtu gani huyo ambaye anahusika?
Dada yako ndiye anayehusika.
Anahitaji wewe utoke kwenye hicho kiti cha uchifu, kisha amweke kijana wake. Na alishawahi kumpa binti yako kitambaa, na hicho kitambaa hakikuwa kitambaa, bali ni kiumbe ambacho kimemwingia kwenye mwili wa binti yako, na hicho ndicho kinachomwendesha na anafanya mauaji.
Unaweza kuzuia hili ili asiendelee kufanya haya mauaji?
Ndiyo, inawezekana.
Naomba uzuie ili pasitokee tena mauaji. Umenielewa mganga?
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ielezeki, ukame pia na njaa, tunaangamia tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo